Hello and welcome to our show, A Story a Day, where we bring you personal life outside our profession. And today we have our guest, Collins Bashir. I'm your host, Zuleka Salim. Welcome. Bashir, welcome to our spanking studio.
Thank you so much.
Make yourself comfortable. Kindly brief us who Bashir is.
Okay, thank you for that. I'm Collins Wambulwa, and I was born in a village called Misikhu in Bungoma County, na nimelelewa katika familia ya watoto saba, na hawa watoto saba mimi ni mtoto nambari 6, na niseme kwamba katika safari ya maisha mambo yamekuwa hivyo, misukosuko, mambo mbalimbali. Nimelelewa na mzazi mmoja, lakini niseme kwamba Bashir kwa hivi sasa anafanya kazi katika shirika la Jabali Sauti Africa Media KE linalopatikana jijini Kisumu hapa Kondele, na mimi ni mchapakazi sana kwenye show ambayo inaitwa Vibe la Mashariki.
Asante sana Bashir. What's your educational background?
Mwanzo nilienda katika shule ya msingi ya Nambami inapatikana pale Misikhu. Baadaye nikajiunga katika shule ya upili ya wavulana ya Sipala inapatikana eneo bunge la Webuye Mashariki. Safari yangu ikaanzia pale wakati nilimaliza mtihani wangu wa kitaifa wa kidato cha 4. Baadaye nikapata nafasi nzuri sana ya kujiunga katika chuo kikuu cha Maseno kusomea tasnia nzito hii ya wanahabari, na kwa hivi sasa mimi ni mwanafunzi wa mwaka wa 3.
Bashir, what do you love doing during your free time?
Ni vitu vingi sana. Kuna wakati mwingine kucheza kidogo, kuna wakati mwingine kuimba, lakini kila ambacho mimi hukifanya wakati ambapo sina labda chochote cha kufanya ama kujihusisha kwacho, niseme kwamba wakati mwingine ni kutengeneza taarifa tu mimi mwenyewe nikijisomea nikiwa hata kwangu na kusoma magazeti.
Okay, you've talked about music. Just showcase for the audience who is watching you.
Kwa upande wa muziki wakati mwingine unajua tu mambo ya taarabu kidogo, bongo bongo, tunaangalia zile jumba ambazo, nyimbo ambazo zimefumba fumba jumbe mbalimbali, na wakati unaangalia unapata ya kwamba mistari mingi iko pale. Unajua mimi ni kijana, mimi ni mtoto kidogo, mvulana, mkota mwenyewe. Sasa ni lazima nihakikishe kwamba napitia pitia hizo nyimbo, nifanye nini na kuandaa mistari yangu wakati nikikutana na mwanadada namtupia mmoja, miwili, mitatu, anaingia kwenye
Naomba unitupie mimi.
Yako ni ya pembeni.
Nitupie, tupie ule mtazamaji ambaye anakutazama.
Kwa mfano,
Mistari tu miwili peke yake.
Kwa mfano nimekutana nawe sasa. Hujambo?
Sijambo.
Naitwa Collins Wambulwa.
Naitwa Zuleika.
Asante sana. Nakutamani. Naam.
Bashir, Bashir, that's amazing. Do you have any hidden talents or surprising skills?
Naam. Kando na taaluma hii yangu ya wanahabari, pia najihusisha sana katika masuala ya kutoa ushauri na saha kwa wenzangu ambao labda wamekumbwa na changamoto mbalimbali. Unaelewa ulimwengu wa sasa umekumbatiwa na kitu ambacho kinaitwa usasa leo, na usasa leo ni kama sasa ule mfumo wa dijitali, maswala mbalimbali yanakuja hivi yanakuja vile. Waweza kuja kwangu uniambie kwamba mimi na tatizo moja, mpenzi wangu kidogo amenivunja vunja moyo wangu, sasa nahitaji kitu fulani, nitakupa ushauri na mambo yatakuwa mazuri tu, manake mimi ni mshauri ambaye kidogo nasema kwamba sijakwenda skuli, lakini ni ile tajriba tu ambayo nimeipata kutokana na matukio ya kila siku ambayo yanatokea.
You've talked about you're a student and also working at Jabali. How do you manage your time between classes and work?
Swali zuri kabisa, swali zuri. Wajua masomo ni kitu kingine tofauti na kazi ambayo anaifanya mtu, na kwa kiasi kingine niseme kwamba ili mimi kuwa hapa lazima nihakikishe kwamba nimesoma. Sasa mwanafunzi mzuri ni yule ambaye anajaribu kusawazisha kazi yake ya kwanza na kazi yake ya pili. Na mimi nisiposoma, kusema kweli nisiposoma, hapa ndani lazima nitapigwa kalamu, atasema jamani wewe una vyeti nini, mambo kama yale. Sasa lazima nihakikishe kuanzia asubuhi, kila siku ya wiki kuanzia asubuhi saa 3 mpaka saa 6:30 niwe kwenye maktaba kule shuleni na durusu na kufanya utafiti wangu na utafitafi wa kina.
Kisha baadaye kuanzia saa 6:30 adhuhuri mpaka saa 10 alasiri niwe studioni, na baadaye wajua mimi huwa na niseme kwamba madarasa yale ama bila shaka ile ratiba yangu ni kwamba kuanzia saa 10:30 mpaka saa 2 usiku ndo sasa kipindi cha masomo kinang'oa nanga kule shuleni. Sasa lazima nisawazishe kwa kiasi hicho.
And what are some of the challenges do you face as a student and also a worker?
Ni nyingi sana, ni nyingi sana na katika maisha lazima upitie changamoto nyingi, ndio sasa huu unaandaa maisha yako. Wanasema kwamba barabara ndefu haikosi kona. Changamoto ni nyingi. Kwa mfano mtu akinisikia mimi nikiwa hewani, kisha baadaye nikutane naye, wanasema katika lugha ya, kwa lugha ya Kiingereza kwamba in person, nikutane naye, naam, anaambia kwamba jamani, we nimekusikia sasa hivi hewani, hebu ninunulie pale ugali, ninunulie nini, na mfukoni una kitu.
In person.
Jamani, wale wazungu ama wale waliokwenda skuli wakakisoma Kiingereza watakwambia kwamba commuting, huwa unatembea kwa miguu tu ukielekea wapi? Shuleni. Na wakati unatembea hivi unakutana na rafiki yako anakwambia, ah bwana, show yako imekuwa tamu bwana, kupiga pambaja. Lakini tatizo ni kwamba mfukoni huna kitu, unaumia. Tena jingine la pili niseme kwamba wakati mwingine tatizo linakuja hivi, wakati ambao sasa mimi niko hewani na tuseme rafiki yangu ananisikiliza ama ananifuatilia, mwezi umeisha na mimi labda nilikuwa nimekopa deni kutoka kwake, utaiona jamani, simu yako inakiriza, ujambo bwana, sasa hilo deni langu hali vipi? Sasa linakuwa tatizo. Nafikiri pakubwa tatizo langu linatokana tuna masuala ya senti.
Yes, auntie.
Senti.
And do you receive any financial support maybe from your CEO or from your parents?
Naam, hupokea, lakini wanasema wakati mwingine Waswahili kwamba katiti katamu. Unapokea.
Ah, Kiswahili lakini Wambulwa. Ah, kuna huko Mjamaika ambaye anakutazama.
Kiswahili ni lugha ya baba na mama.
Hey.
Kiswahili kitukuzwe na wala kisije kikafukuzwa.
Haya. Kitukuzwe.
Sasa unapata kwamba tena kunatokea shida nyingine ambayo bila shaka nimekuwa nikikueleza na linakuwa tena swala kidogo tofauti, maanake umepewa kitu kidogo lakini hakikidhi mahitaji yako, ushanielewa? Umepewa lakini yafaa ulipe madeni, yafaa tena labda nauli ya kusafiri kwenda na kurudi, na hilo sasa linaleta tatizo. Mzazi nilivyokujuza awali, mimi nimelelewa na kukulia katika mazingira ambayo hayana baba, ni mama tu, lakini unaelewa maudhi ambayo yanatokana na mazingira ama kupitia katika mikono ya mzazi mmoja ambaye ni mama.
Naelewa.
Sasa linakuwa tatizo na mkubwa wangu hapa unipa kitu, lakini unaelewa pia hali ya maisha ndo hiyo.
Ah, imekuwa ngumu, financial bill.
Naam.
I understand.
Catastrophe ama sijui anasema kato
Ah,
financial frustrations.
Kabisa. Eh.
Naam.
Aya, and what advice will you give to someone considering working while studying?
Nitamwambia kwamba yeye mwenyewe ndiye amechagua, hajashurutishwa na mtu, na iwapo amekwenda skuli labda kusoma, hiyo ni hatua moja ambayo kidogo yafaa ikumbatie sana, na kama kusawazisha kutamshinda, asijilazimishe na kazi nyingine, maanake kila ambacho labda anapania kukifanya ni kila ambacho anakisomea, kumaanisha kwamba kazi ataipata. Lakini cha msingi iwapo amejitolea kama mimi nilivyojitolea kufanya kazi mbili kwa mkupuo, mara masomo, mara kuendeleza taaluma yangu ya wanahabari, Nitampa changamoto kidogo kwamba ni vyema kujituma na kumtanguliza Mwenyezi Mungu.
Wanahabari.
Tunasema kwamba Mungu mbele daima siku zote.
Ah, kweli. And where do you see yourself in 5 years to come?
Swali zuri sana, swali zuri, na nafikiri kila mtu wakati anafanya lolote lile lazima awe na matumaini, lazima awe na rajua, lazima akumbatie sana swala zima ambalo tunasema kwamba ni kama tariki, njia ya kumwelekeza sehemu fulani.
Matumaini kabisa. Rajua.
Kwa hivi sasa naweza nikasema kwamba hii ni hapa nilipo, tunaweza tukasema kwamba ni kileleta, ni kileleta. Lakini kileleta ni wapi? Kileleta ni kule ambako sasa umepita kwenye kilelecha, ushanielewa? Ni kama umefikia peak kwenye mlima Jamani, ushanielewa?
Kwenye kimombo jamani.
Sasa linakuwa ni hivi kwamba kila mtu ana matumaini yake.
Mhm.
Nitajiona nitakuwa nimepita viwango vya juu zaidi ya hivi. Unajua hapa pia ni juu, lakini kuna juu zaidi, ushanielewa?
Juu zaidi.
Sasa niseme kwamba mustakabali wangu na matumaini yangu ni kwamba baada ya miaka 5 nitajikuta pakubwa sana kule juu, na itakuwa ni sehemu mojawapo, maanake nilivyokuambia awali ni kwamba namtegemea Mwenyezi Mungu kwa kila chochote nachokifanya. Naam.
Ni Kweli, hilo ni nzuri sana. Aya, Wambulwa, nimekisikia Kiswahili chako and your Swahili is very eloquent, very eloquent.
Naam. Wow.
Yeah, your Swahili is very eloquent, very eloquent.
Jamani, wanishtua.
Yeah. And who is your mentor in Kiswahili and in media industry?
Swali zuri sana. Watu ni wengi, watu ni wengi ambao mimi nawaiga na wanasema kwamba usimwige mtu, lakini angalia anachokifanya kwa manake mimi nikikuiga wewe sasa hivi nitaanza kuvaa jinsi unavyovaa,
Anachokifanya. Sijavaa jeans lakini.
nitalibadilisha jina langu, nianze kujiita Zuu
Ah, na mimi niitwe Wambulwa.
jamani, kwa sababu nakuiga.
Ah.
Sasa mimi naangalia uzuri wako. Hata ukiangalia, unajua mimi ni Mkristo, si Muislamu. Watu wengi husema kwamba Bashir ni Muislamu kwa sababu anakitema sana Kiswahili. La, si hivyo.
Alafu pia jina lako Bashir.
Hilo
Bashir jina la Kisomali.
labda baba alikuwa na makosa. Sasa wanielewa? Watu ni wengi na niseme kwamba mimi naangalia uzuri wa mtu. Hata sisi ndivyokuambia mwanzo kwamba mimi ni Mkristo. Sisi kanisani waambia kwamba usiangalie mchungaji wafanya nini na yakwambia ufanye nini, lakini angalia kile ambacho amekwambia fanya, maanake Mwenyezi Mungu yamtumia tu kama chombo cha kupitisha ujumbe. Ushanielewa? Sasa mimi nawaiga watu wengi ambao niseme karibu kila mwanahabari, maanake mimi naangalia kile kitu kizuri ambacho anakifanya kinamfanya katika, ama kwa lugha ya Kiingereza wanasema kuwa unique. Kisha mimi nasema nami nitatumia mbinu gani, mizungu gani mimi nitatumia hapa pia, angalau mimi niwe unique in its my own. Ushaona? In its my own way. Niangalie hivi, lakini si eti sasa mimi nashikilia kwamba huyu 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 ni wengi. Na kwa lugha ya Kiswahili wale ambao nawaiga ni watu wengi. Kwa mfano hayati Profesa Ken Walibora, ambaye ni mzao kule kwetu, mwana kwetu kule.
Kama nani? Ah.
Sasa nilikuwa nikimwona kama yeye ni mbara, yuwazungumza Kiswahili sanifu ambacho kinawakanganya hata wale watu wa kutoka pwani.
Ah.
Jamani, kajiuliza inakuwaje kama wewe Zuu, wewe ni mpwani tuseme kwa mfano. Swala kidogo linaleta mkanganyiko, nasema iweje sasa hivi kama yeye ni mbara lakini anazungumza anawashinda watu wote.
Anazungumza Kiswahili, anawashinda watu wote.
Sasa watu ni wengi, kuna Hassan Mwana wa Ali, kuna Mstaifu Mabruki, kuna watu wengi sana, idadi ni ndefu ambayo bila shaka orodha ni ndefu ambayo siwezi nikahitaji yote ikaisha.
Labda tu nikuulize, tuseme kama umepata kazi kwa CNN na inafaa uende ufanye kazi yako na kimombo, utafanya? Labda unaweza soma news kutumia kimombo.
Wajua Kiingereza wanatamka mambo tofauti. Mimi siwezi.
Ah,
Siwezi. Na si eti sina uwezo, ila mapenzi yangu makubwa yako kwa lugha ya Kiswahili.
Kiswahili.
Naam.
And what is the advice will you give to someone who has done journalism and mass communication and has stomach for 5 years without getting any work?
Nitamwambia kwamba katika tasnia ya wanahabari ni tasnia nzito sana, ni tasnia ambayo ina changamoto. Sasa cha msingi ni yeye mwenyewe atumie mbinu zake kuhakikisha kwamba hakati tamaa, lakini anazidi kujituma kila siku, na zaidi ya yote amwamini Mwenyezi Mungu. Manake wakati mwingi tunasema kwamba hata uwe na bidii kiasi kipi, bila kumtegemea Mwenyezi Mungu huwezi ukafaulu. Naam.
And we've come to the end of this show. I've been your host, Zuleka Salim.